Aje amkaribishe Secretary General wa COTU. Tumpigie makofi tafadhali akija mwenyekiti wa COTU, Brother Reverend Chebii.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, tunakushukuru sana kwa maana nafikiri hii ni mara ya tatu kuwa katika mkutano ya wafanyakazi. Inaonyesha moyo wako, inaangalia walio wanyonge na wale wengine pia ambao wamefanikiwa. Na kabla sija sema kitu, alafu nikaribishe mwenyewe ambaye ni Secretary General of COTU, maana President ni guest of honor katika mkutano huu. Na mimi nimeona nyinyi watu ya Vihiga na wale wafanyakazi ni watu wazuri sana, na mimi najua Mungu, nyinyi ni watu ambao mmeomba sana. Hakuna mkutano mwingine umekuwa kama hii. Mungepigia Mungu makofi kwa sababu ya hiyo. Asante. Wacha nisimamishe wale Secretary Generals ya COTU wote muone, wasimame. COTU officials, simama mahali ulipo. Your Excellency, unaweza ona nyuma, unaweza ona hawa watu. Hawa ni watu ambao tumefanya kazi pamoja na wewe. Na watu ya Vihiga, si mnampa makofi watu yetu hawa? Hamuna makofi nyinyi? Your Excellency yangu, nataka kusema hivi, vile umeamua siku ile ukaongea na Dr. Francis Atwoli, nilipokuja hapa, huyu gavana ya hapa aliniambia alikuwa naomba Mungu akupate, Mungu aongee na moyo wako ili national event ikuje katika mahali hapa. Kwa hivyo najua wewe umefanya vizuri kulete kuongea na Dr. Atwoli, tukaita board ya COTU na tukakubaliana pamoja, ndio sababu tuko hapa. Lakini Your Excellency, about wewe kupenda iletwe hapa, wengine wanauliza kwa nini imekuja. Sababu ya sisi kukuja hapa ni kwa sababu kwanza tunakuheshimu na tunaheshimu hii kaunti ambaye Veteran Trade Union imetoka hapa kuliko kaunti ingine. For example, Your Excellency na Dr. Atwoli, Akrimenya inatoka hapa. Hii ni veteran. Joseph Mukala anatoka hapa. Huyu ni veteran ya hapa. Honorable Mwanji anatoka hapa. Brother Rajab Mondi ni veteran anatoka hapa. Katumanga ile ya Nat anatoka hapa. Wasike Ndombi anatoka hapa. Alafu Mheshimiwa Omido anatoka hapa. Sasa kwa sababu ya hiyo heshima, Your Excellency, ndio umefanya vizuri. Mukala aliwacha hiyo kazi kuretire kwenda kwa serikali 2001. Ndivyo Dr. Francis Atwoli akachukua vile vile, anatoka sehemu hii. Kwa hiyo unaona watu 10 come from Western veterans. Na Dr. Atwoli amefanya vizuri kwa kazi ile. Tumerudisha yeye na wafanyakazi wamerudisha. Sasa na unajua yeye si mtu rahisi sana. Ni mtu ambao Mungu amempa neema. Mahali yeye Ako ILO, president ya watu kila sehemu. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tunafurahi kukaa na wewe pamoja na hii watu. Na mimi nataka tukaribishe Dr. Francis Atwoli, kama unajua hiyo jina, yeye saa hii from 2001, by the grace of God, is the longest serving veteran of trade union. Na tunashukuru Mungu kwa neema hiyo. Ningefikiri mnapiga makofi nyinyi. Yes. Sasa yeye vile vile ni mtu mzito katikati yetu. Yeye ako na mtoto ya mwaka moja. Katikati yetu yeye ni ako na mama mdogo kuliko sisi. Kwa hiyo sio mtu rahisi vile unafikiria. Kwa hiyo nitakaribisha yeye, ni mtoto yenu, ametuchunga, amechunga wafanyakazi ya Kenya yote. Makofi kwa nyinyi ambao mnakaa hapa. So Your Excellency.